Mbele yenu hiki ni kituo. Kituo hiki, viongozi wetu wa dini, ni kiwanda cha mafuta. Kiwanda hiki cha mafuta asili yake kimetokea Jaamiul Farouq. Kwa nini hapa tumekuja kusimama? Chochote kilichoanza pale, chochote mnachokiona kiko pale, kimejengwa, kimechimbwa kisima cha maji, yamejengwa madarasa, wanasomeshwa watoto dini, mayatima wanalelewa pale. Chanzo chake na asili yake ni hapa. Mbele yenu ni jengo na kiwanda cha mafuta ya alizeti J4 Sunflower, Manyoni Sunflower. Kwa nini hapa? Mwaka 1915 waliweka watu nia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmoja ya watu waliochaguliwa 2014 kuwa mwenyekiti wa serikali ya eneo hili alikuwa ni mwenyekiti Jumanne Ismaili Makhanda. Katika upimaji wa viwanja na ugawaji wa viwanja, serikali imeweka maeneo ya kanisa, imeweka maeneo ya soko, imeweka maeneo ya msikiti, imeweka maeneo ya makazi ya watu, imeweka maeneo ya ufugaji, imeweka maeneo ya wakulima. Maeneo haya ya magorofani ni maeneo ya makazi ya watu. Kuna hospitali itajengwa, kuna magorofa yatajengwa, kuna soko itajengwa. Basi watu wote walikuja kuomba viwanja kwa mujibu wa taratibu wa kisheria. Tukaomba kiwanja kupitia eneo la serikali ya kijiji. Mwenyekiti wa kipindi hicho alikuwa ni Bwana Jumanne Ismaili Makhanda. Alitoa fedha yake akalipia kiwanja yeye, akaja kukabidhi kwa Imamu Nawawi bin Salim Itara. Kiwanja kile mnachokiona alikilipia ndugu yetu Bwana Jumanne Ismaili Makhanda. Tusipoyasema haya, takbir, takbir! Tusipoyasema haya yakabaki kwenye kumbukumbu, tutashindwa kuwakumbuka siku nyingine watu kwa mema wanaoyafanya. Baadaye ndugu yetu Bwana Jumanne Ismaili Makhanda akawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Manyoni, na mpaka dakika hii yeye ni kiongozi na ni mwenyekiti wa wilaya ya Manyoni ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa taifa ni mwenyekiti Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti wa mkoa ni mama yetu Martha Mlata. Mwenyekiti wa wilaya ni Bwana Jumanne Ismaili Makhanda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Manyoni, na ndiye mmiliki wa kiwanda hiki. Lakini na yeye asili yake alikuja kwenye kibanda cha kwetu nyumbani ambacho ng'ombe ya baba yangu niliuza nikaweka kibanda cha kujengea cha kufanyia biashara. Ndipo alianzia biashara nyumbani, akawa analala kwenye kibanda nyumbani. Baada ya kutoka Ikungi alikuja kuishi nyumbani kwetu. Na yeye asili yake ameanzia nyumbani, nyumba kubwa, the big house, kwa marehemu Mzee Juma Kuingwa aliyempokea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1960 akiwa anatafuta kura tatu za kuwa yeye waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukaribishe ndugu yangu mwenyekiti, useme hapa kuna watu kutoka mkoa wa Tanga, kuna watu kutoka mkoa wa Morogoro, Manyara na sehemu zingine, uwasalimie. Lakini hatuna uwezo wa kuingia ndani kiwandani tukaona uzalishaji, kwa sababu leo najua ni Jumapili, kiwanda hakifanyi kazi. Aha, anasema watu wako nyuma wanafanya kazi, lakini basi utuzawadie hata watu wawili, mimi na Imamu Nawawi, kadumu kalita tano tano kama mafuta, watu waone tu yale mafuta, usiwape wageni. Wageni watakuja kununua siku nyingine, lakini unipe mimi kadumu kalita tano na Imamu Nawawi kadumu kalita tano, na Sheikh wilaya naomba na yeye nimpigie close, na Sheikh Omari naye anaomba na yeye nimpigie close. Baada ya kusema maneno haya ni takbir.
Nikuombe mwenyekiti usalimie, na sasa tuombe dua tuelekee Jaamiul Farouq. Baada ya kusema maneno haya na kukaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, kwa niaba ya baraza la masheikh wilaya uweze kusalimie hadhira hii. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yetu shekhe wetu wa wilaya na mashehe wote mliotoka sehemu mbalimbali, nimeuiwa kuzungumza sana, sitaweza kwa sababu kwanza furaha nilionayo ni kubwa mno. Shekhe wa wilaya, shekhe wetu kutoka Dodoma, furaha nilionayo ni kubwa sana. Mara nyingi tumezoea kukutana na vijana wetu hawa ambao wako madrasa na Imam Nawawi na Shekhe Jamal, lakini kuona wingi wa watu hivi katika hili eneo ni utukufu wa aina yake, ambao kiukweli kabisa mimi yaani hata kusema chochote nashindwa, kwa sababu nasikia furaha imenipitiliza kiwango. Lakini niseme kabisa kwa dhati ya moyo wangu, niwashukuruni sana Waislamu wenzangu, nikushukuru sana Shekhe Nawawi kwa maamuzi ambayo ulinishirikisha, lakini pia nikushukuru sana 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 kaka yake na Sheikh Nawawi kwa namna ambavyo unatukimbilia kila wakati. Shekhe Jamal nikushukuru sana. Shekhe wetu wa wilaya ni mtu wa pekee kabisa, nikushukuru sana. Zaidi ya yote, wageni wote siwezi kuwataja mmoja mmoja. Vijana wetu niwashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri sana. Nimepata taarifa hii kama mwezi mmoja uliopita, tumeshirikiana na Imam Nawawi. Hapo ambapo mtaona kuna mapungufu basi mtuwe radhi, lakini kadiri ya uwezo Mwenyezi Mungu atujalia, tunaendelea kuomba hili jambo liishe salama. Jambo lililosemwa na shekhe wangu Jamal, amesema jambo ambalo mimi nitalitekeleza na nitatekeleza zaidi ya hapo.
Mashaallah.
Lakini zaidi ya yote nitatekeleza. Nimemwahidi shekhe huyu, sitaki kutangaza mbele ya watu, lakini utamwambia shekhe na nitatekeleza kikubwa ambacho kinaweza vikawa katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Takbir! Takbir!
Kwa kweli furaha nilionayo siwezi kusema sana. Nasema asanteni, tuombe dua ili tuendelee na ratiba. Mwenyezi Mungu awajalie.
Asante sana mwenyekiti, lakini nikuombe uridhie, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, vyama vyote vinagombea. Watanzania wakachague viongozi ambao wao watakaoona wanafaa kwao, lakini tusiache kuomba dua kwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni mama ambaye anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni mama ambaye anadumisha amani ya taifa letu, lakini pia ameruhusu mfumo wa vyama vingi, watu wote wagombee, wawe na utu, wawe na uungwana. Kwa hiyo kupitia kwako mwenyekiti, uridhie tuombe dua kuomba baraka katika nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa na nuru, na mabarabara yaendelee kujengwa, mahospitali yaendelee kujengwa, na kila sehemu tupate manufaa makubwa. Lakini pia tuwaombee viongozi ambao wanagombea wilaya ya Manyoni, bila kusahau Daktari Pius Chaya naye anagombea kuwakilisha wabunge na madiwani. Tuwaombee wote waende kutekeleza amani ya taifa letu. Kwa hivyo niombe sasa kwa niaba ya wageni, Sheikh wetu wa wilaya utupigie fatha, tuwape wageni watuweze kutuombea dua. Karibu Sheikh wa wilaya.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inshallah, kabla ya dua tumetoka kule tumefika mpaka hapa. Nimemwambia mheshimiwa mwenyekiti, sisi pale Darul Mustafa tuna utaratibu wetu wa kuzunguka, tukifika mahala tunaenda kusimama. Ule ni utaratibu aliouandaa Sheikh Mahmud Ibn Sheikh Nurdini Hussein. Na Zafa hii ilivyofunguliwa hivi ni miaka nenda rudi, taratibu wetu ni huu. Tukitoka huko kituo chetu ni hiki hapa. Labda utufukuza, hapana kufika, lakini waliyadhu billah, lakini itakuwa tukitoka huko ni hapa. Inshallah Sheikh. Inshallah.